Magari zinatoka huko na zinakimbia na hii kona ni mbaya sana.
Na mtazamaji, tukiangazia taarifa ambayo tutakuwa tunavuka mbashara hadi katika eneo la Pwani na hususan katika kaunti ya Kwale, ni kwamba semi za hivi majuzi za kamishna mkuu wa kaunti ya Kwale Stephen Orinde katika baadhi ya vyombo vya habari kuwa lililokuwa kundi haramu la MRC la kutaka kujitenga kwa Pwani zinaendelea kushutumiwa na viongozi na wazee wa kaya ambao wanahoji kuwa anatumiwa kisiasa. Kwa sasa wazee hawa wakiongozwa na msemaji wa jamii ya Digo Chirau Ali Mwakwere wanahutubia waandishi wa habari katika eneo la Diani, kaunti ya Kwale, ambapo mwanahabari mwenzangu Tobias Chanji anafuatilia taarifa hiyo kwa karibu mno. Tuvuke hadi kule Diani tusikilize.
Sisi tuwasaidie serikali kuimaliza, kwa sababu hatungi mkono au tuunga mkono. Si tuwapinga mambo ya MRC, tuwapinga. Leo serikali yasema imeanza tena. Hatari ziko nyingi. Kwanza, hiyo yaweza kuua utalii, na sisi tutategemea utalii kwa njia moja au nyingine, na inayotamka ni serikali eti MRC imeanza tena. Madhumuni ya serikali ni nini? Ikiwa MRC imeanza, basi lazima kuna njama ya kuwaua wale vijana ambao wanashukiwa kuwa wameanza MRC. Twaiomba serikali, waacheni watoto wetu, wakina mama, wakina baba, na sisi sote tuishi kwa amani. Sisi tuamini amani, amani, amani. Hatuteti na mtu wala hatupigani na mtu, hatufanyi chochote. Tunamheshimu Mwenyezi Mungu tu, tunamwabudu na tuko familia, na tunajua sisi Wadigo tumedhulumiwa sana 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 hapa Kenya. Serikali pia yajua, na ikiwa taka tuambie zaidi, tuko tayari tueleze dhulma tulizozipata ni zipi. Tafadhali serikali isizushe hali ambayo ileta wasiwasi, hali ambayo mwisho huwa na madhumuni yake. Na si mara ya kwanza hii, imetokea mara nyingi dhana za kuwa sisi twaleta furugu, twapigana. Hajatuambia hata mtu mmoja aliyouawa ni Wadigo. Hata wa MRC hatujui walio nani. Mazushi wakati mmoja wasema kuwa kijana wa Kidigo wameenda Somalia, vijana 6,000 eti kwenda fundishwa mambo ya kupigania kuleta vurugu. Huo ni urongo. Lakini kwa nini serikali yazusha mambo haya ya urongo? Hakuna familia hata mmoja ambaye mtoto wao alienda Somalia. Kweli urongo? Kweli. Hakuna hata mmoja. Kwanza wanaoshikwa ni Waluhya na Wajaluo na Wakikuyu walienda Somalia. Yatangazwa, sio jambo la kutunga. Hakuna Mdigo hata mmoja. Sasa kwa nini mwaleta shutuma, mwaleta matangazo ambayo yanadhuru maisha ya watu watulivu kama sisi? Wazee wa kaya tunasema serikali ikome kuzusha mambo ya kutia wasiwasi, hasa ya kuharibu amani ya nchi yetu. Pili, wakina mama anasema serikali ikome kuleta uzushi ambao unaleta wasiwasi na mwisho kuua watu wetu. Wa vijana wanasema serikali iwache uzushi wa kusema sisi ni MRC. Vijana mpo? Tupo. Tunataka amani, hatutaki amani? Tunataka amani. Serikali ikome tafadhali. Tutaongea zaidi kwa kuna maswali tutaweza kueleza, lakini serikali iwache uzushi wa kusema sisi ni MRC. Tunajua labda nia ni kuwaua watoto wetu, sababu ambazo hazijulikani, na dhulma zimekuwa nyingi. Nitazitaja kwa sababu zitachukua muda, lakini kwa hivi sasa ni maombi serikali isizushe maneno ya kuleta wasiwasi kwa sisi wenyewe, hata kwa Wakenya wengine ambao wako hapa Kwale County, kwa sababu kusema Kwale County ni Wadigo na Waduruma, na sisi hatuna fujo na mtu. Ukizidi ndio ambao tunaibiwa mashamba, ukizidi zaidi ndio ambao twadhulumiwa, tupae makazi, waliosoma ambao hakusoma. Ukizidi zaidi hakuna maendeleo yoyote. Sifa yetu serikali tujenga makabro, hakuna viwanda, hakuna msaada wowote ambao tumepata sisi faida kama Wadigo na Waduruma. Ranchi zachukuliwa, ardhi za bahari zachukuliwa, madini yachukuliwa, hata tupoe kazi kwenye madini yanapochimbwa. Hatuna fujo na mtu.
Lakini tunataka kusaidia serikali, watuambie ni wakina nani wanaofanya mambo ya MRC, na sisi tuko tayari kushikana na serikali tuzuie na tuwaadhibu wanaofanya hivyo. Msilete uzushi. Sisi Wadigo ni watu wa amani.
Kwa majina ni Kasim Suleiman Mnyeto, chairman wa wazee wa Kaya Kwale County. Nazungumza hii hatua iliyozungumzwa na Gambera kuhusu Wadigo na mambo ya MRC. Mimi kama chairman wa wazee wa Kaya, miaka 6 ya nyuma ilipita, wakati hiyo vuguvugu la MRC liko linazungumzwa liko, lakini linaambiwa kwamba limeweka bendera Mlima Zombo. Mimi na uhakika na ushahidi, nilifuatwa na makina moja ya majeshi na nikapanda Mlima Zombo, hakuna bendera isipokuwa ni uzushi. Na uzushi huo huo ndio huu leo unarudi, hakuna ushahidi wa kutosha.
Na mtazamaji, ni taarifa.